Okay, nimerudi. So yeah, all things lifestyle. So this week nikawa nimesikia kuna 30% discount, so tukaenda Okadeco. Tulianzia Okadeco. Hii 30% discount ilikuwa ni the furniture center, so tukaanzia Okadeco kama unavyoona, huyo naingia kwenye ndinga baba dinga, mm? And then tukafika Okadeco kama unavyotuona, tukaingia tukafanya yetu kama unavyotuona. Yep, Okadeco ni pazuri, vitu vyako vizuri, quality, affordable. I think hapo Okadeco nilienda wakati ilikuwa hii video ya muda, nilienda ilikuwa asilimia ina kwenye mwezi wa tano nne, ilikuwa kwenye asilimia 70 80 hapo. Yep, kama unavyoona vitu vyao vizuri sana sana sana. Tukatoka hapo tukaenda Okadeco ya ilikuwa Okadeco ya Quality Plaza, Quality Center, Quality Plaza, near Quality Plaza, and then tukaja tukaenda Okadeco ya Oysterbay Masaki na vitu vizuri vizuri pia vingi vingi, lakini sisi tunapendaga ya Quality Center kwa sababu tunaona ni kubwa. Yep. So baada ya kutoka Okadeco tukaingia the furniture, I think it's the furniture center opposite, yani ukivuka tu barabara, tukaenda tukaona vitu na vitu vizuri, they are on 30% sale discount. So karibu karibuni sana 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 sana. Hii ni ofa ya Sabasaba kama unavyoona vitu vyao vizuri, quality, durable. Yep, Wahindi they never disappoint. Yeah, then tukarudi tena kwa ajili ya kupanda gari, then kwa kuna struggle ya kuvuka barabara kama unavyoona, kuna njia nne, kuna njia ya kwenda mjini na kuna njia ya kwenda airport. Yeah, the struggle was real as you can see. Yep. And then baada ya kutoka Royal Furniture tukaenda Mlimani City. Girls gotta eat, inabidi tukule tukule tukushibe, lakini nikaambia shoga yangu, hebu tuende kwanza hiyo LC Waikiki, sijaenda siku nyingi mimi eh. Hebu tuende kwanza LC Waikiki hapo nikaangalie nitapata chochote. Mhm. Nimenenepa mama mdogo, inabidi nipungue kila kitu, nakwambia niko oversize tako hilo, mwili huku, hips kule, nguo haingii. Ha, ni balaa chief, ni balaa ebo ha, haipiti nguo, ni shida. So LC Waikiki ni duka zuri sana, liko Mlimani City. Mimi nakumbuka tulikuwa tunanunua nguo LC Waikiki ikiwa Kenya. Yep, nguo zao ziko nzuri nzuri nzuri, quality quality inakaa muda mrefu. Yeah, so ukipata nafasi go there and buy. It's the best quality, best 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 quality, my dear. Yep. So baada ya kutoka Furniture Center nikaingia zangu kanisani kwenye maombi as usual, mama mchungaji. Yeah, katikati ya wiki mimi huwaga naendaga kwenye maombi Lutheran. So kama unavyoona hapo naingia kanisani. Yep. Then after kanisani, then I went back home. Asubuhi nikaamsha tena, I had to go to the salon to be taken care of. Nywele zangu zilikuwa zimekaa ovyo, so hii ndo salon inaitwa Amy's Saloon, iko Mikocheni au The Look. The new name is called The Look. Yep, huyu shoga yangu Sani akaja kunichukua pipi pipi pipi, tukaingia pazuri as you can see. Yep, tukaanza kusukwa. Mama na mkono mzuri Sania. Eh, jamani jamani. Ha, itabidi sasa nimeweka namba ya simu hapo ya saluni. Muende jamani, muende saluni nzuri nzuri mpaka nzuri tena. Iko hapa Mikocheni, nyuma ya Mikocheni Plaza. Ya kuna njia inaingia ya vumbi, unanyosha moja kwa moja, utaona kibao kimeandikwa MS Saloon, unaingia kulia, barabara ya kwanza kulia, ndio unanyoosha, utaona iko kushoto kwako. Iko karibu na shule inaitwa nini hii za daycare, nursery and primary. Yep, hapo inaitwa MS Saloon. Karibuni sana sana sana, wasuka vizuri. Yeah, as you can see, ninakuwa nasukwa and then baadaye I had to do my pedicure, my manicure. Yep. So baada ya kutoka saluni nikasema jamani, niko na manjaa mimi, nikaenda zangu Mlimani City kwa ajili ya kuangalia, tulikuwa tuna harusi, tukaenda kwa duka la Max Store, ilikuwa ina 50% discount ya some of their product Mlimani City. So me and shoga yangu kama unavyotuona hapo, tukaingia Mlimani City ilikuwa kwa ajili ya kuangalia hizo product. Tulikuwa na sherehe yetu, sherehe moja kabambe kabambe. Yep, so tukajipatia makeup zetu nzuri kama unavyoona. Unaona mimi navyoringaringa hapo. Hmm.
Acha tu ni fujo fujo mwanzo mwisho. Yani mimi ni mtu wa fujo. Yani mimi I'm the vibe, I carry the vibe. So yeah. And then baada ya hapo we had to go back home and kuamka asubuhi kwa ajili ya kwenda kanisani. So practically that was my days in a life of MONEYSTARS. So msisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Jamani sijafanya video siku nyingi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare kwa wengine. Bo. Tuonane tena kesho takapoanza hadithi mpya. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare kwa wengine. Pia yep, nisisahau. Kuna pia hapo. Pia moto unawaka. Jamani, namba yangu ya simu kama unavyoiona hii hapo. Ehe, hiyo ndo namba yangu ya simu. Tunaweza tukawasiliana, ninapatikana WhatsApp, ninapatikana kwenye kupiga. Ehe, lakini sio unanipigia mimi simu saa 4 usiku sipokei na kublock. Tuongee WhatsApp, tucheke, tufurahi. Pia hadithi zangu zote zinauzwa wapendwa. Episode zangu kama zinavyoonekana zinauzwa shilingi 1000 episode moja. Ukitaka episode 10, ukitaka kumaliza the whole season, the whole hadithi, wewe tu njoo WhatsApp, njoo WhatsApp, kimbia WhatsApp, tucheke, tufurahi, nikuchekeshe, nikupa hadithi za kusoma, kuna hadithi za kuandika. Wewe tu mpendwa, karibu sana. Usisahau subscribe, like na comment na kushare kwa wengine. Tuonane tena kesho kupata hadithi mpya, hadithi bomba, hadithi tamu. Subscribe. Bye.
Just perfect story.